Hoya guys, back to our YouTube channel. Don't try to swipe up this video, ensure umelike ili wakati ambapo unaenda kupokea huu jumbe uwe umesha like hii video na iweze kuwa recommended kwa watu wengine pia. Na nasema thanks kwa hiyo like yako. Unajua, most of the time guys, huwa unawatch video zangu na una like, but nimekuja kurealize huwa unasahau wakati ambapo story inashika moto. So now kwa hii video story inaenda kushika moto zaidi, ni story kutoka upande wa Tanzania, majirani wetu. Mambo yamechemka pale. Samia Suluhu, ile ukora alikuwa anafanya wote, ile ukora wote alikuwa anajaribu kufanya imeweza kufichuka. And don't forget, huyu mama it's like pia amekuwa dictator. Na huyu mama si eti kwamba tu ni mzaliwa wa pale tu, but I want you to understand that huyu mama ako pia na tactics ambazo alikopi kutoka nchi ya Kenya. Juu Kenya ndio hiyo dictatorship iko. Na unajua Tanzania, watu wa Tanzania wengi ni wajinga, hawana ukora kama wa Kenya ama wananchi wa kawaida wa Kenya, hawana. So wanahabari ambao walikuwa wanaenda kufuatilia kitu na ambacho huyu mama alikuwa amekifanya, first of all huyu mama alikimbia kuwa block ili wasijaribu kupeperusha. And don't forget, cha kwanza huyu mama alikuwa amedeclare kwamba hakutakuwa na maandamano siku ya uchaguzi ambayo ni tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Alikuwa amedeclare.
Maandamano yatakayokuwepo ni ya watu kwenda vituoni kupiga kura. Hakuna maandamano mengine yatakuweko hapa. Hakuna tishio la kiusalama litakalokuwepo. Anayesema ni Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii. Niwaombe ndugu zangu, twendeni mkapige kura. Matusi niachieni mimi, nayabeba kwa niaba yenu. Manabii wetu, Bwana Yesu alisulubiwa kwa kukomboa watu kwa amri ya Mungu, lakini alikuwa anafanya kazi ya watu. Nabii Muhammad alipigwa mpaka akatolewa meno kwa kufanya kazi ya kukomboa watu kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Samia Suluhu aliapa kuitumikia Tanzania, na ndicho ninachokifanya. Niliapa kuilinda nchi na ndicho ninacho.
And don't forget, usiku wa kuamkia leo, usiku wa kuamkia tarehe 29 ambayo ilikuwa siku ya uchaguzi, vijana wakajitokeza kwa wingi ili ku make sure wana occupy zile vituo vyote vya kupigia kura, ili ku make sure wanaangalia ni nini kinajaribu kufanyika. Unaona watu wangu, na hawa wananchi na vijana hawakuwa na intention ya kupiga kura. Intention yao ilikuwa ku make sure wanaangalia hizo ballot papers. Juu why is it that waliamua hawapigi kura? This is because wale viongozi ambao wao wanaamini ya kwamba walikuwa wapigiwe kura wamezuiliwa magerezani, wamezuiliwa na koti.
Kuanzia sasa nakaa gerezani kwa sababu ya tarehe 29 tu. Kesi imekwisha hapo. Kesi kwisha.
Mabomu basi nendeni mkalale mshughulikiwe na CCM. Watu wanaoogopa huwa wananyanyaswa. Mnaniambia, mnanielewa? Ukiogopa mabomu kalala nyumbani kwako usubiri kuchunwa ngozi na CCM. Tuache visingizio. Tuache nini? Hii tutakamatwa, tutafanya nini? Ndio. Kama hutaki kukamatwa, acha kulalamika. Acha kulalamika ukinyang'anywa ardhi, acha ukilalamika ukibanwa ziwani, usilalamike kabisa kwa sababu unaogopa kukamatwa. Mnanielewa? Tuache visingizio. Nchi haikombolewi kwa maombi.
Nchi haikombolewi kwa kupiga magoti na kumwomba Mungu. Inakombolewa kwa mapambano. Mnanielewa? Mnaogopa, msilalamike. Sawa sawa. Mimi nimemaliza.
And ukweli wa mambo, zile ballots ambazo ziliweza kufika pale zilikuwa tayari zinaonyesha zishapigwa kura. Unaona, wameonyesha already confirmed, zishawekwa alama ya tiki kuonyesha zimepigwa tayari kura. Na umepigia nani? Samia Suluhu.
Wanadai mahindi haya, wanadai mahindi hayo. Kama mnavyoona eti ni mahindi, maboksi yamejaa kura, wanasema ni mahindi. Ndugu zangu, hii ndio Tanzania, ndani na nje ya nchi, watu wazidi kushuhudia. Hai gari imejaza maboksi ya kura, inakuja kuingia wilayani na kutangaza kuwa mahindi.
For those wondering why Tanzania wako maandamano, let me show you. This is how their presidential ballot box looks like. Unaiona, only one person mwenye hako hapo, Samia Hassan Suluhu. That is why wanaenda maandamano. Everyone mwenye anaenda kwa ballot box, hakuna option ingine. Yeye peke yake ndio the option.
That's why unaona vijana walijam wakaanza kuandamana. And venye tunaongea saizi, vituo vya kupigia kura vingi vilishika moto. Vingi vilishika moto wakati ambapo walirealize, wakaconfirm kwamba hizi ballot papers zinaingia sasa hivi, lakini zinaonyesha zishapigwa kura already. Unaona, zinaonyesha watu washapiga kura kwa hizi ballot papers na ndo zinaingia kwa vituo vya kupigia kura. You can just imagine venye huyu mama ni dikteta. Angalia mambo.
Unavyoiona, hii ni hadi ya magari ya Mwigulu Nchemba ya Esther, yote watu wameyateketeza moto. Hapa ni kwa Mwigulu Nchemba.
Mungu wa Hawa wanajeshi tunaenda nao. Hichi ni kituo cha kupiga kura. Hamna kupiga kura hapa. Wao tupo barabarani kule.
So ukiangalia vizuri, military pia ilikuwa about kujoin hawa vijana kuandamana. Juu place ilifikia sasa, police officers wa pale walianza kukabiliana na hawa vijana, kufa na kupona.